Kwa kila kundi inatakiwa kulindwa, likiwemo kundi la wanawake. Na kwa nini? Hili sitaki kumjibu mkuu wa mkoa kwa alichokisema, lakini ningependa kutoa ujumbe wangu kwa wanaume wote. Kwa nini mwanamke amekuwa anapewa kipaumbele? Si kwa sababu anapendelewa, hapana. Mwanamke anapewa kipaumbele sana kwa sababu huko nyuma mwanamke aliachwa nyuma sana, na katika kuachwa kwake nyuma, mwanamke ni mtu ambaye hakukaa nyumbani, kupika na kupakua, kulea familia, lakini hata kuchezea viboko kutoka kwa baadhi ya kina baba. Na kutokana na hayo, wenzetu huko nyuma walipambana kwa namna mbalimbali, ikiwemo wanawake wenzetu ambao walikwenda Beijing mwaka 1995 mpaka likapita lile azimio la Beijing la kuona kwamba mwanamke anapewa nafasi kubwa. Na miongoni mwa waliokwenda ni Watanzania wenzetu wakiwemo kina mama Mongella na wengineo, na kule Zanzibar pia wapo kina mama Msimu na wengineo walishiriki katika kuona kwamba linafikiwa lile azimio la Beijing. Kwa hiyo tulipo sasa, maana yake ni katika kusema kwamba mwaka huu 2025 azimio la Beijing limeshatimiza miaka 30. Si ndivyo jamani? Kutoka 95 mpaka 2025, maana miaka 30 ya Beijing imetimia. Na kutimia kwake sasa, yale ambayo viongozi wetu, mama zetu walikuwa na kuyapambania kuona mwanamke anapewa nafasi, leo hii tunaona ametimia ndani ya dunia, sio Afrika peke yake, lakini ndani ya dunia. Lakini ndani ya Afrika tukabahatika sana mpaka sisi Tanzania kuwa na rais mwenye jinsia kike, Dr. Samia oye! Kwa hiyo haya yote yamekuja katika kuona kwamba ule uonevu ambao mwanamke alikuwa akiupata ufikie kikomo. Ndio maana mwanamke ili apewe nafasi kubwa ili aweze kusogea na yeye, hata kama hatakuwa sawa sawa na mwanamume, lakini tunaposema usawa wa kijinsia kuzingatiwa, maanake me na ke twende sambamba. Ndivyo sivyo jamani? Ndivyo sivyo? Siku ya wanawake oye! Na wanaume oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakubaliana na wewe kwamba wapo wanawake ambao wanawadhalilisha wanaume kwa namna tofauti. Kumdhalilisha mtu si lazima kumpiga. Sio wanawake ambao wana nguvu kupiga wanaume. Mungu kajalia wanaume wana nguvu za ziada kiasi kwamba unaweza kukuta yaani kijana tu miaka 15 lakini akikutandika unatandikika na huwezi kumudu. Kwa hiyo Mungu amemupa nguvu za ziada kutokana na jinsi yenu Mungu alivyoiumba kwamba lazima muwe na nguvu zaidi ili muweze kuitwa mababa. Sasa kutokana na hayo, wanawake hawa wamepambaniwa katika mambo mengi. Hata ilifika pahala tunatafuta wanasayansi wanawake, hatuna, na wanaume ndio ambao wanakuta kwenye masuala haya. Lakini sana mainjinia ama marubani wa ndege tulizoea kuwa na wanaume tu, lakini sasa tunao marubani wanawake, ingawa wanahesabika, lakini mwezi wa hesabu si moja. Basi tunao na sisi Tanzania tuko nao na wanaendesha ndege kutoka maeneo tofauti ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Nakumbuka mwaka jana 2024 ndege ya mwisho ambayo ilipokewa Tanzania ilikuja kupokelewa Zanzibar. Bahati iliyo njema, rubani aliyeendesha ndege ile kutoka nchi ilikotoka ikafika mpaka Tanzania Zanzibar alikuwa ni binti wa kike. Haya ndiyo ambayo tunaposema tunasherehekea siku ya mwanamke duniani, tunataka kumwona mwanamke huyu awe mwenye ulemavu awe hana ulemavu, lakini ana nafasi ya kuona kwamba na yeye ndoto zake zinatimia. Niwashukuru sana wale wanafunzi kutoka Shege. Kwa kweli nyumba kama bila kuonesha hapa wanafunzi ambao wana ulemavu wa albino kwamba waachiwe kutimiza ndoto zao. Na ujumbe huu naomba tuende sote kwa pamoja, isiwe tu kwa wanafunzi, yani kwa watoto wenye ulemavu wa albino, bali iwe kwa wenye ulemavu wote, lakini iwe kwa watoto wote. Tuachie watoto wetu kutimiza ndoto zao. Ndoto zinatimiaje? Kuanzia ngazi ya familia, jamii iliyozunguka, kwenye wilaya zetu, Ya kuona hayo yanatimia, ikiwemo kujenga miundombinu mbalimbali ya skuli. Huku mnaita shule jamani, si Zanzibar tunaita skuli. Kwa mimi nitaomba nitumie Kizanzibari changu nisiige, maana nikiiga nitakuja kuhukumiwa, nitaambiwa uliiga. Kwa hiyo kujenga skuli katika maeneo mbalimbali, na hii tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amejenga skuli katika kata nadhani zote za Tanzania, ndivyo sivyo? Lakini hakuishia kwenye kujenga skuli peke yake, akajenga hospitali na vituo vya afya vya kisasa katika maeneo yetu, na halmashauri zetu ndizo ambazo zilisimamia maendeleo haya. Lakini mama huyu akamtua ndoo mama mwenziwe kichwani, alimtua ndoo, lakini pia akasema simtui ndoo peke yake, akamtua mama kuni kichwani. Haya yamefanywa na viongozi ambaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameyafanya ndani ya Tanzania hii na mengine mengi ambayo nyinyi wenyewe ni mashahidi. Kwa serikali inafanya ili kutimiza ndoto za watoto wetu, za wanawake, za wanaume na jamii kwa ujumla wake. Ni wajibu wetu sasa na sisi tuliobaki kuona tunasaidiana na serikali kutimiza ndoto hizo, ikiwemo kuacha vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na kwa watoto na kwa wanaume na pia watu. Na tunaposema udhalilishaji wa kijinsia, maana ni jinsia inakwenda kwenye kujustify jinsi ambayo ina me na ke. Kwa hiyo hakuna udhalilishaji wowote ambao unakubalika, iwe kwa jinsia ya kike, iwe kwa jinsi ya kiume. Ndio maana tunaposema kuzingatia usawa wa kijinsia na kuacha udhalilishaji wa kijinsia, maana yake kuzingatia ajenda zetu mbili, wanawake na wanaume.
Watoto wameelemewa zaidi kwa sababu tunapiga vita. Walemavu wameelemewa zaidi kwa sababu tunapiga vita. Lakini nafikiri leo tusimame hapa, iwe ni mwendelezo, lakini na tathmini yetu, tujipe moyo, tusione kama watu ambao hatujashinda hivi vita. Mimi nataka niwaambieni, hivi vita tumevishinda kwa kiwango kikubwa, na kama tunavyosema juu ya mkoa wetu wa Shinyanga, hii vita, kwa sababu tusifike pahala tukawa dakika zote tunakuwa na watu wenye huzuni alafu kama hawana matumaini. Hapana, hii vita tumeishinda, tuendelee kumalizia ili ushindi uwe full, au sivyo? Tuendelee kutumalizie. Ni kama ubingwa hivi katika Premier League inayochezwa sasa hivi. Nafikiri watu wote mnaona kabisa kama Yanga wameshakuwa mabingwa, sio? Pamoja na mchezo ulio au hamja, si mnaona Yanga kama imekuwa kuwa mabingwa sasa, lakini hawajalala, wanataka sasa huo ubingwa ukamilike kwa michezo iliyobaki, si ndivyo? Pamoja na kwamba wanaona ushindi, lakini bado bado wanapita pita. Na kwa hiyo sasa huu uonevu na ukatili wa kijinsia ni kama tunaelekea kuushinda sasa, tunataka kuutokomeze kabisa, yani usionekane kabisa kabisa. Ndio kazi tunataka kufanya. Nasema hivyo kwa sababu ya historia. Mimi nataka nisemee pengine mkoa huu tu. Mimi mara ya kwanza nimeajiriwa hapa Shinyanga mwaka 1998. Mwaka 1998 mimi niko hapa Shinyanga nafanya kazi nikiwa katibu wa CCM wa wilaya hii, katibu wa CCM wa hii wilaya ya Shinyanga, ilikuwa inaitwa Shinyanga vijijini pamoja na Kishapu. Alafu nimekuja hapa mwaka 2018 nikiwa mkuu wa wilaya, na alafu nikaja hapa nikiwa mkuu wa mkoa. Na kwa hiyo ni namna gani ukatili wa jinsia umetokomezwa katika mkoa wa Shinyanga, mimi najua. Inawezekana sisi tukataka kusema tunakufa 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 kwa sababu hatujui 98 kulikuwa kitu gani hapa. Hebu jaribu kufikiria matukio yanayofanyika sasa hivi 2025, 1998 kulikuwa na kitu gani?
2018 ilikuwa kitu gani? Sitaki nisimulie historia, muda umeisha, lakini siku nyingine tukipata nafasi tutaongea. Nataka kusema hii vita tutaishinda, na kwa hiyo tunashukuru sana na tunamshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, shujaa namba moja. Tunashukuru taasisi zote, wizara zetu za Tanzania bara na Zanzibar na mawaziri wetu wanaoshughulika na hizi kazi, mnafanya kazi kweli kweli, Mheshimiwa Riziki na Mheshimiwa Gwajima. Tunawashukuru wenzetu wa SMAUJATA kwa kuongeza nguvu. Nafikiri nyinyi mnaweza mkakimbia zaidi. Kwa hiyo mpokee kijiti hiki, muendelee kushirikiana na waliokuwa wanatukimbiza ili tuweze kwenda kwa kasi